Mmoja ya bondia ambaye pia tunajivunia sana A-Town ya Arachuga, wazee wa Tanzanite, Ngorongoro, mbuga za wanyama. Shabani Ndaro ni moja ya madini ambayo yako chini ya mgodi yamejificha kinomanoma. Na tarehe 25 ndani ya Arusha kutakuwa kuna Jungle Fight. Shaban Ndaro atazichapa kwenye vitasa na mwanetu mmoja ambaye anatokea Dar es Salaam anajulikana kama Swalehe. Niko na Shaban Ndaro, lakini pia niko kitaa kwao, yuko na kampani ya washikaji kinomanoma, Ngalimitedi chini ya reli, Mnara Voda au vipi? Shaban Ndaro ni aje?
Fresh bro, kama kawaida.
Harakati hivi, majina yako kiukamilifu yamekaaje?
Fresh.
Shaban Ndaro ni jina la ambalo umepewa na wazazi au ni jina la kazi?
Hilo ni jina la ukoo hilo.
Jina la ukoo. Majina yako kabisa kiukamilifu?
Anaitwa Shabani Ali Ndaro maarufu kama SMG.
Okay, tarehe 25 na pambano dhidi ya Swalehe, umejiandaje na pambano lako?
Nimejiandaa vizuri chini ya usimamizi wa Mark Nyitika na management yangu yote imejiandaa vizuri. Kwa hiyo ni mimi tu kwenda tu kuwakilisha, nimefanya mazoezi ya kutosha. Nimefanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo naenda tu kumaliza tu kazi siku ya tarehe 25.
Unawaahidi mashabiki zako wana Arusha kufanya mambo makubwa, sio?
Mashabiki zangu wanaelewa kazi ninayofanya. Yaani wanaelewa uzuri, sio kwamba naanza kuwahadisia eti kwamba naanza kuna, wanaelewa kazi yangu ninayofanya. Kwa hiyo hawana hofu na mimi.
Okay.
Ndio.
Mpinzani wako Bwana Swalehe, una lipi la kumwambia?
Mpinzani wangu Bwana Swalehe, cha kumwambia sana ajiandae. Kama hajafanya mazoezi asije. Kama amefanya mazoezi ndo aje tufanye kazi, tupambane. Mimi nimejiandaa vizuri, yeye kama hajafanya mazoezi asije. Maana kipigo atakayokutana nacho sio cha kawaida. Atamhadisia mwenzake yule wa Dar es Salaam aliyokutana nacho tena.
Mara ya mwisho haya mapambano kufanyika ilikuwa ni mwaka jana. Ni mwaka jana, mwaka huu?
Mwaka huu mwezi wa kwanza.
Mwaka huu mwanzoni ulimpiga yule Shabani nani yule alikuwa anaitwa Shabani nani?
Kaoneka.
Ulimpiga Shabani Kaoneka kipigo cha mbwa mwizi, lakini katika historia Shabani Kaoneka alishawahi kumpiga Mandonga Mtukazi na kumuumiza vibaya mno. Kwa hiyo kwa takwimu hizi kama Shabani Ndaro alimpiga Shabani Kaoneka, ina maana huyu ana vigezo pia vya kumpiga Mandonga Mtukazi. Pambano lako lile kilichokufanikisha ulizingatia vitu gani mpaka kumpiga Shabani Kaoneka?
Ni mazoezi tu na masikilizo ya mwalimu na kujitunza na kuacha vitu ambavyo ulikuwa unafanya, unapumzika, unafanya mazoezi vizuri, unapumzika kwa muda mrefu. Ndio kilichosababisha mpaka nikashinda ile game.
Katika fight ni uwaga ugumu uko wapi wakati wa kufight? Ugumu uko wapi ambao ni changamoto gani zinakufesi mpaka unajikuta muda mwingine mtu unapoteza pambano au unashinda pambano?
Of course ni kweli kwenye ngumi nafikiri pale kunakuwa hamna kazi yoyote. Kazi inakuwa ni iko mazoezini. Jinsi ulivyojipanga mazoezini ndo kazi unaenda kuhitimisha pale. Kwa hiyo mazoezi kama umefanya vizuri, nafikiri pale unaenda tu kuhitimisha. Maana unaweza ukacheza sparring hata raundi 15 na watu tofauti tofauti, lakini pale unaweza ukacheza raundi 8, 6. Kwa hiyo maumivu ni mazoezini, sio pale. Maumivu ni mazoezini. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri mimi.
Swalehe tunampiga raundi ya ngapi?
Raundi ya 4.
Raundi ya 4.
Yaani ya 4.
Utaki KO?
Ndio hiyo raundi ya 4.
KO uwaga hata raundi ya kwanza ile mtu ameanza anachezea chapa.
Hata ikiwezekana kama ikitokea pia yenyewe ni baridi.
Okay. Mbinu zako zinazopelekeaga kupata ushindi ni vizuri kuziweka wazi au ni jambo la siri?
Hapana, hizo hutaki kuzitoa. Anaweza akazisikia alafu akazijipanga. Kwa hiyo nakuja kumpa surprise kwa ufupi.
Mbinu zetu ni ngumi nyundo.
Unakuja kumpa surprise.
Hiyo ni surprise nakuja kumpa.
Vyakula gani unazingatia sana kipindi hichi ambacho pambano zito liko mbele yako?
Ni protein na wanga.
Tiji mingi.
Nyama sana.
Na yani nikizungumzia protein namaanisha ni samaki, nyama, maharage, hizo ni protein. Lakini tukija wanga ni vitu vya kuongeza nguvu.
Kipindi kama hichi unaruhusiwa kukutana na mwanamke kimwili?
Hapana, hapana.
Ni inatakiwa mtu ukae kwa muda gani kabla ya kukutana na mwanamke na kuingia kwenye pambano?
Of course kama miezi 3 mpaka 2.
Baba. Si mbaya sana hiyo.
Ni mbaya ila ndo mbaya zaidi ya mbaya.
Hivi ile inaweza ikashusha kiwango ikasababisha mtu akapoteza game.
Kabisa kabisa, hiyo inashusha kiwango kabisa.
Vipi nikazingatia msosi vizuri alafu mechi kawaida?
Unaona?
Hapana, itakuwa ni utakuwa unajaza unapunguza, unajaza unapunguza, kwa hiyo unakuwa hufanyi kitu yoyote.
Wewe ni tukiachilia mbali Tanzanite Ngorongoro, wewe ni moja ya mwanabondia ambaye watu wanaona kama ni Tanzanite ambayo iko chini ya udongo. Hii nafasi unaopewa na wana Arusha unaichukuliaje pia, lakini unaibeba katika uzito gani?
Kama nikichukulia utalii wa hapa hapa ndani, nikizungumzia labda mbuga ambayo inasifika sasa hivi ni nani iko hapa, ni mbuga mpya ambayo imefunguliwa ambayo inaitwa Mikumi Wildlife Park.
Okay.
Ndo mbuga mpya ambayo imefunguliwa, ndo tunajivunia kwa utalii wa hapa ndani.
Kipaji chako kilianzaanzaje mpaka leo umekuwa mwanabondia ambaye watu wa Arusha wamejenga imani juu yako?
Kipaji kilianza mbali. Kipaji kilianza mbali maana mara kwanza nilikuwa nacheza mpira. Nimemaliza mpira nikaona huko hapa hanifai, nikahamia kwenye ngumi, maana hata shule nilikuwa nasoma ilikuwa ni ya nilikuwa pia yenyewe tunajifunza ngumi. Kwa hiyo nikaona pia yenyewe ni mojawapo ya hiyo pambano kuna nini kujikimu kwenye pambano.
Okay. Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako unawaambia nini?
Wanaelewa kauli mbiu.
Ehe.
Kauli mbiu ni mbaya.
Imekaaje?
Yaani ni mbaya.
Baada ya kuziko Dangote tunamzika Swalehe.
Inaeleweka.
Iko wazi.
Michael mtoto katusumbua sana, huyu na wewe unafikiri huyo mtoto ametusumbua hapa Arusha. Sasa na huyu Adana yeye amenisumbua mimi. Kwa hiyo nafikiri safari yake imeifikia mwisho.
E bana, huyo ni Shaban Ndaro, bondia wetu town ambaye tunajivunia kinoma, lakini pia misingi ili ni jiji la hip hop, na nikuambie tu kuwa huyu mshikaji anaga mbili kwenye moko na Swalehe, nikuambie inabidi ujipange kwa sababu ni ngumu kokoto, ni ngumu ngumu. Lakini kitu kingine pia niko kitaa kwake na niko na washikaji kibao pia. Mwanetu ni aje? Njoo kwa huku basi, njoo kwa huku utokee kwenye ile kamera la Kiswahili TV. Ni aje mzee?
Barida ni mbaya tu baba yako.
Ni mbaya tu. Shaban Ndaro yuko kitaa kwenu, ni mwanenu, namuongeleaje huyu mwana?
Bana Shaban Ndaro mimi nakubali, amepasha freshi na wewe mkali anakutana na ngumi nyundo.
Ngumi jiwe.
Anakutana na ngumi nyundo.
Ehe.
Kwa hiyo cha kumsaidia ni aesepe tu.
Ni mbaya.
Ni mbaya tu baba yako.
Mshikaji, mtaenda kwenye pambano?
Lazima kwenye pambano tumeshajiandaa na kibenki tunavunja kwa ajili ya pambano.
Vibe la kutosha.
Vibe la kutosha baba yako.
Mwanetu ni aje?
Fudo ase baba ase.
Kama kaa.
Ah, ni mzuka babu ase.
Mwanetu Shaban Ndaro kesho kutwa tarehe 25 anapambana, unaliongeleaje?
Ah, huyo mkada amekutana na ngumi moja, ngumi jiwe babu ase.
Ajipange.
Ajipange ase. Hiyo ni wabangu ambayo. Ngumi jiwe hiyo babu.
Una uhakika gani mshikaji atashinda?
Ah, huyu ni hakika ase apingwi huyu.
Ana mpinzani?
Ameenda babu, tuko live ameenda.
Hakika kubwa.
Leo wanakimbiaga anaelewa. Uliza wa shamba anaelewa.
Ehe, mwanetu mwanetu mwanetu. Mzuka.
Mzuka jali yangu.
Kama kaa.
Baridi arifu.
Ni aje?
Baridi baridi yenyewe.
Kalimi chini ya reli.
Chini ya reli, yani ni live, tuko live mzee.
Tumetoka kwenye msiba wa nani?
Wa Dangote.
Kifuatacho
Kifuatacho ni Swalehe na Danja.
hakika kubwa.
Yani anatakiwa alaze.
Ehe, unamwambia nini?
Mimi ninachomwambia tu Swalehe, asijipange wala asifanye kitu wowote. Ila amuulize Dullah Mbabe kwa nini alilazaga. Na yeye ikiwezekana.
Shabani Kaoneka naye alichezea.
Yani ndio watu ambao anatakiwa akahojiane nao, vipi huyo kamanda ninayekutana naye au vipi? Ila cha kumshauri yeye angekacha zake tu, angekataa tu pambano kama kweli hataki kushushwa ranki wala hataki kuaibika. Maana ni anaibika live, alafu tena ni hapa nyumbani. Wewe utaniambia sisi tuko, yani sisi tuko live, yani sisi hapa hivi juu, yani tuko live, tuko doria, yani alafu huyo ni mtu ni anapasuka live.
Una ushauri gani kwa Shaban Ndaro mwanetu huyu pia wa nguvu kabisa kutokea Town?
Shaban Ndaro. Shaban Ndaro mimi sina wasiwasi naye, sina hofu naye. Kwa hiyo cha kumshauri mimi sina zaidi ya kumwambia tu awapinde kichwa, yani shingo ndo ipindwe. Watu wapindwe shingo.
Njoo mwanangu, njoo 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 njoo. Shaban Ndaro, baada ya kupiga pambano na Swalehe, bondia gani duniani pia ungetamani siku moja ucheze naye upate naye pambano?
Bondia nilomtegemea sasa hivi kucheza pambano wa nje ni huyu Dorin Johnston.
Okay.
Ni bondia ambao nilikuwa nimeshafanya mazungumzo naye ya kwenda kucheza game, kwa hiyo nasubiria tu nimalize hii hapa nielekee kucheza hiyo game. Kwa hiyo sio kwamba niko online, yani kama unavyosikia niko online.
Wewe ulimpiga Shabani Kaoneka, hujawaza hata siku moja kuomba pambano na Mandonga ambaye pia kama umempiga mpinzani wake mkubwa kuna uwezekano wa kumpiga?
Inawezekana, yani hamna kitu ambacho hakiwezekani. Ila ni watu tu waweke mzigo mezani, watu tufanye kazi. Hiko ndo kilichobaki, lakini sio masuala ya kuongea ongea tu bla bla, hakuna. Watu waweke mzigo tufanye kazi.
Mwakinyo naye unamwongeleaje ule mshikaji siku moja hujawaza kupambana naye pambano au uzito au uruhusu?
Yaani hamna kitu ambacho kinashindikana. Ndio maana nakwambia hivi, watu waweke mzigo, watu tufanye kazi. Mimi ndo bondia ambaye naweza kushuka kilo na uwezo wa kupanda kilo, yaani kumfuatia mtu na kumshukia mtu. Kwa hiyo sio kasema eti labda tu kwamba ni kilo ndogo kwamba simfuati. Kama ni kilo ndogo nitamfuata, kama ni kubwa hapa yenyewe nimemshukia huyu jamaa huyu.
Acha bana.
Nimemshukia huyu jamaa, na ukitaka pia yenyewe nipande, napanda. Mimi ninachoangalia ni mzigo iwekwe mezani tufanye kazi.
Wewe ni bondia wa uzito gani?
Middleweight.
Middleweight. Hiyo inacheza kwenye kilo ngapi?
Kilo 72.
Okay, mwanzoni kabla ya hiyo middleweight ulikuwa ngapi ukashuka?
Nilikuwa 68, nimepigana Shabani Kaoneka 76, nilikuwa 68. Yaani ukitaka nishuke au nipande, ni wewe tu na mzigo wako unauwekaje mezani.
Mimi najua katika kushuka inabidi upunguze kula na ufanye mazoezi sana. Katika kupanda uzito unazingatia vitu gani?
Kuna vyakula vya kuzingatia ambao unafanya mazoezi ya kushuka kilo, kuna vyakula vya kuzingatia, unafanya mazoezi ya kupandisha kilo, kuna vyakula vya kuzingatia. Kwa hiyo yani ni vitu kama hivyo.
Vyakula vya mafuta mafuta sana.
Unapandisha yani hivyo na mazoezi makali.
Shaban Ndaro, tunamaliza. Unasikilizaga mziki?
Sasa hivi niko na Chuga. Niko na Chuga ya Fido Vato.
Unasikiliza muda mwingi?
Anaisikiliza muda mwingi sana. Niko na Chuga.
Okay. Unamwongeleaje yule mwana?
Ni mwana ambaye ananipa support na mimi hiyo siku nitakuwa naye. Nafikiri watanipandisha jukwani hiyo siku.
Okay. Mziki wake kwa sasa una nini cha kumshauri?
Cha kumshauri japokuwa mimi sijabobea sana kwenye masuala ya muziki, kwa hiyo sielewi kitu yoyote. Ila akaze tu buti, ni brother yetu yule ana kabaya.
Okay, huyo ni Shaban Ndaro. Aisee wanangu, tunamaliza malizaje machalio chini ya reli? Yuko wapi? Yuko wapi atupigie freeze? Njoo huku, njoo huku. Oya, kamera ya Kiswahili TV hapa, majina yako nani?
MC hapa hivi.
Ehe, mamistari michano si ndio kitu ambacho. Shika mic na kukabidhi.
Ya.
Funga kipindi kwa michano.
Kwisha. Sura isio na disi, Ndaro ni champion, andatawa kwa vesi, leo tunawatoa kwa mada kesi. 1 2 1 2 za chembe za ubavu, ya mbavu imeingia mpumbavu. Swale leo mekutana na ngumi tofadi, sio mbavu tu.
Mbaya tu. Endelea ku flow, endelea ku flow. Iyo 1 2 tuko na Ndaro moja ya chochoro fasi ya watu wa kusaka dola, tunatafuta za kwetu, acha uduanzi umeshabaki we snitch we. Namwambia huyo jamaa ajitafute, asemape mape, namuomba ase mape mape huyo jamaa ng'oe kwisha.
Ajipange, ajipange, ajipange. Ehe.
Eyo, tupe kipaza, tataka kukaza.